Sindi, na wewe jamani, mbona uliniweka muda mrefu namna hiyo? Yaani mi nimekaa hapa na joto lilivyokuwa kali linanimaliza. Wewe sijui uko ndani ulikuwa unafanya vitu gani, wakati nilikuwa nimekuacha kabisa, tayari umeshajiandaa, tayari umeshavaa na kila kitu umemaliza. Ah, yaani wewe mwanangu, ukiambiwa utoke utajivuta we, utajivuta we, hujui kabisa kwenda na muda. Yaani mpaka mtu anakusubiri mpaka anachoka. Eh,
Fadhali ningekuwa mimi shangazi. Hivi unajua muda wote huo nilikuwa naongea na mama? Mama ndo alikuwa amenisimamisha pale jikoni. Eti ananiambia kwamba mimi nina kazi ya kuzurura tu, ni kujipamba tu najua na kutoka. Sina kitu kingine ninachokijua. Yaani mama kila wakati yeye ni ugomvi. Na hasira ni kwamba mimi kwa sababu nimemwomba baba kwenda kusafiri nje ya nchi na mama hataki mimi niweze kwenda nje ya nchi. Anaona kama nafanya mchezo na pesa ya baba. Na hivyo hivyo hata mwanaye aliniambia.
Ila mama yako wewe unamjua, amejawa tu na wivu. Mtu yoyote ambaye anakuja na kufanya vitu vya msingi, yeye atamuona kama anachezea hela, kwa sababu hela zenyewe hata yeye mwenyewe hazijui. Ni wa kumsamehe tu. Yaani amesimama hapo na kukuongelesha na wewe ukamsikiliza mwenyewe. Si ya Mungu tu ambariki na amsaidie atoke katika hiyo roho mbaya aliyokuwa nayo, kwa sababu ana roho mbaya wifi. Hata kaka hayuko hivyo kama wifi.
Ila kusema kweli shangazi, mimi mama sasa hivi nimeshamzoea. Sijui atafanya kitu gani mimi niweze kujisikia eti kama mama sijui amefanya nini. Mama kila wakati yeye anapenda kulalamika. Na hakuna mtu yoyote ambaye anampenda zaidi ya yule mwanaye Ria. Hata huyo kaka Robert mwenyewe anamlalamikia. Anaona kama vitu anavyofanya kaka Robert sio vitu sahihi. Lakini kumbe mama mwenyewe ndo anayekosea. Sasa utafanyaje? Ndo kashaamua kuchagua njia yake hiyo. Tunamsikiliza na kumwacha tu.
Kwa hiyo nikuulize Mansuni, leo unalala mpaka saa ngapi? Mpaka saa ngapi leo? Eh? Kwa sababu mimi nimekaa hapo nje. Sasa hivi ni saa 4:30 asubuhi. Inaelekea mchana. Lakini bado umelala. Sasa nikuulize, unalala una raha gani? Unalala una kitu gani ambacho kinachokufanya ulale mpaka sasa hivi? Una kitu cha kula huku kitandani? Ama ni dhoruba gani ambayo umepata ambayo imekufanya ulale namna hiyo? Hmm?
Yaani mama, mimi niko na uchungu jamani. Hivi mama unajua? Hata Mangi ambaye alikuwa ananitetemekea sasa hivi anitetemekei tena. Amenitoa katika ramani yake. Yaani mama sijui hata nisemeje. Mimi nimechoka jamani. Mama, mimi ni mwanamke wa aina gani? Yaani napata wanaume vibamba. Wanaume kama Bulcheka. Yaani hawa walamba lipsi na mimi siwataki.
Baada ya kwenda kujitandaza huko kwenye ma TV, ukakaa kama gazeti lililokwisha kusomwa mara nyingi, lililochakaa. Unategemea ni mwanaume gani wa maana ambaye anaweza kukufuata? Mansuni, hutumiagi akili. We mtoto, hata nikisema kama hata nikikuelekeza kitu gani hujawahi kusikia. Na pato watakukimbia wote. Watakuja mpaka ambao wamekatika vichwa. Sijui watakuwa ni mishetani, sijui watakuwa ni misukule, sijui. Amka huko kitandani. Naenda kafanye kazi zangu. Hayo mambo yako na hao wanaume sitaki kuyasikia.
Lakini mama, wewe si ndo sababu ya mimi kwenda huko kwenye ma TV? Nilipomleta Mangi kwako ulisemaje? Humtaki mwanaume kama Mangi. Nikaenda kutafuta mwanaume huyo unayemtaka. Sasa hivi umekaa tena unanilaumu. Jamani. Sijui mimi mamangu anataka kitu gani. Yaani ananiambia anataka mwanaume wa maana. Mimi nitamtoa wapi? Ninaenda kama ofisini. Mama, sina kazi ya kwenda maofisini. Sikusoma. Nikawa na elimu hivyo. Nitawatoa wapi?
Kwa hiyo wanaume wa maana huwaga wanapatikana huko kwenye ma TV. Si ndio? Sawa. Hivyo ndio vitu ulivyokuwa unataka. Sasa hivi unasema eti mama kimepanda, mama kimeshuka, mama kimekatiza. Mansuni, ninachotaka ni wewe uamke hapo ukafanye zile kazi zinazokusubiri.
Jamani mpenzi, mbona umeamka mapema namna hiyo? Jamani, hata busu la utosi jamani, kunaonyesha kwamba unanipenda sana. Jana umekuja nimekuvua viatu. Ulikuwa bobo tetere. Na mimi ndio mpenzi wako tena kama unavyoniona. Nilimwambia mamako sitomwangusha. Mimi kazi naiweza. Na jumba hili mimi naona kabisa hili linanifaa. Sasa usiniangushe. Nipe ushirikiano tuweze kutengeneza kwa katoto. Ako katoto mbimwende.
Tuweze kumtengeneza jamani kwa haraka haraka.
Wewe, alafu na mashavu yako kama msukule wa kachaa. Unafanya nini hapa bado? Yaani bado uko katika hii nyumba? Unafikiri wewe mimi nitakupeleka wapi? Mimi na wewe tunaendana? Ndivyo mamangu alivyokuambia, eh? Kama mamangu alikuwa anatafuta mke, labda alikuwa anamtafutia mtu mwingine na sio mimi. Umenisikia mimi? Umenisikia vizuri? Na siwezi kuweza kuzaa na wewe. Umenisikia? Nina mke tena mrembo, hana mashavu kwachu kama ya kwako. Mashavu kama umelamba ndimu bwana.
Browni, Browni, Browni. Mbona unanitusi tena jamani? Hivi unanijua mimi Florence? Wanaume kuwa wanapigana kwa sababu yangu. Kuna wanaume ambao wamenyongana. Kuna mwanaume ambaye amezi mate. Kuna mwanaume mwingine yani yuko anatoa macho tu ili aweze kunipata, lakini hajanipata. Kunipata wewe ni kama dhahabu. Unatakiwa uweze kufurahia sana. Kwanza kizazi ninacho. Kizazi kimechangamka, kinaweza kajaza nyumba, kikajaza hoteli, kikajaza dunia. Kizazi hicho mimi ninacho. Wewe mwenzangu kizazi unacho?
Na sina iko kizazi. Na kama mamangu amekwambia kwamba uje hapa kwa sababu ya kuzaa na mimi, siwezi kupata mtoto na wewe. Kwanza ulivyo ulivyo tu, hauwezi kunivutia hata kidogo. Umenisikia vizuri? Mimi napenda wanawake weupe, wanawake warembo, wanawake wazuri. Sasa wewe na mimi tutazaa mtoto aina gani? Mtoto ambaye amefanana na kala sufuria ambayo imepikia kwenye makuni kwa muda mrefu.
Mtoto atamwita nani tena jamani yule? Vyeusi gharama. Weusi ununuliwi dukani wewe. Weupe unaweza kununuliwa. Mimi nikitoka weupe naweza nikafanana na weupe sasa hivi. Lakini weusi wataupata wapi? Tena mimi sio mweusi hivyo. Wewe mwenzangu umenizidi. Lami, lami. Mimi ndugu yangu wananiita niko kama vile maji marage. Sio mweusi, sio mweupe. Chokoleti wanasema hivyo wenyewe wazungu.
Yaani leo umeweza hata kukaa? Mimi nilisema wewe huwezi kufa, una roho saba. Nakwambia tena, mimi niliwaambia watu hawakunielewa kitu chochote. Mandawa nakujua. Wewe ni mamangu nakujua vizuri. Roho ulizokuwa nazo hata paka hana. Mama, sasa ulikuwa unaonyesha watu nini? Tuanze kutafuta pesa wakati wewe mwenyewe unaweza ukajiponyesha na ukasimama na ukakaa namna hii? Aha. Haya ni maajabu jamani. Ni maajabu. Kule nyumbani tulikuwa tumeshaanza kugawana na wewe umefufuka.
Unajua Miki, mimi ni mama yako. Unajua nimepambana kuweza kupambania uhai wangu kwa muda gani? Miki, kwa nini unaniambia maneno mabaya namna hiyo? Badala ya kukaa na kufurahia mama yako ameamka salama, na kufurahia mama yako amekuwa jasiri na kuweza kupambana na uhai wake. Yaani umekaa unaniombea mabaya mama yako niweze kufa. Mimi ni mama yako kweli Miki?
Hivi mama, wakati ulipokuwa unanifukuza pale nyumbani, nimelala kwenye jua, mvua, baridi kwa muda gani? Uliwahi kujali kama mimi ni mtoto wako? Kila wakati umekuwa ukimjali kale ka kijana kadogo, ukisema kwamba huyo ndo mziwanda wako, huyo ndo hujawahi kumfanyia majanga makubwa makubwa kama ulionifanyia mimi. Mara wakati mwingine uniambia kwamba mimi nilibadilishwa hospitalini, na mimi nilijua wewe sio mamangu mzazi, kwa hiyo nilikuwa nakutakia kifo chema.
Miki, hata siku moja sijawahi kukufungia nje nikiwa nataka uweze kupatwa na mabaya. Nilikuwa natamani uweze kujifunza kama kijana mtu mzima. Kuna wakati kiukweli kama mama yako nilikosea, nakubaliana na hilo, lakini wewe kuniombea kifo mwanangu sio kitu kizuri. Mimi ni kama mzazi, nilikosea, naomba nisamehewe hapo niliposababisha matatizo.
Ulishasamehewa bi mkubwa, lakini ubaya ni kwamba hatuwezi kujenga ule ukaribu tena uliokuwepo kama wa kwangu mimi na wewe, yaani kama mtoto na mama. Nadhani unanielewa, kwa sababu ulijiweka mbali na mimi sana. Ungeniambia kwamba ulikuwa unanikuza kiakili, lakini unanikuzaje wakati sina mahali popote nilipokuwa naelekea?
Lakini mama, mimi nilikuwa nafikiria uweze kuja kuishi hapa na sisi, tuweze kuwa kama familia. Na pia nilikuwa nimeongea na mpenzi wangu, akasema kwamba hiyo haina shida. Mama, usikatae kwa sababu unajua kabisa jibu litakalotoka katika kinywa chako ni kukataa. Hebu fikiria mama, sasa hivi umepata shida, ni nani ambaye atakaye kusaidia? Maanake si mimi natakiwa nikusaidie mamangu. Sasa kwa nini unakataa kuja kuishi na mimi?
Ana mwanangu,
Wewe umeolewa na Robert. Robert ni kijana mzuri sana, siwezi kukataa hilo. Lakini pia mimi itakuwa ni utovu wa nidhamu kuweza kutoka huko nilikotoka na kuja kumwongezea Robert mzigo. Mimi nimeridhika na ile sehemu ambayo ninayokaa, na mimi niko na yule mdogo wako. Hakuna kitu chochote ambacho kitanipata mimi, eh? Na hata ikitokea shida mama, kuna hayo mahospitali tutakwenda.
Nakuelewa mama, lakini nilidhani pia litakuwa ni wazo jema, kwa sababu hata pale unapokaa umeshakaa kwa muda mrefu, ili tuweze kuja kukaa tena ubadilishe mazingira. Nilitamani niweze kuwa karibu na wewe, hasa katika kipindi hiki. Nilitamani tuweze kuwa karibu na kuweza kuzungumza mawili matatu. Nimekukumbuka mama yangu, nimekumbuka namna ambavyo tulikuwa tunapiga hadithi kabla hata ya kulala.
Unachotakiwa kufahamu Ana, kwa sasa wewe ni mtu mzima na tayari umeshakuwa na familia yako. Unachotakiwa kufanya ni kuweka familia yako mbele, ipe kipaumbele, mtunze mume wako. Mama yako nipo tu na hakuna mahali popote nitakapoenda. Lakini pia wewe sio mtoto tena mpaka tukakaa na kupiga hadithi. Tunaweza kuzungumza mara moja moja na tukaelewana. Umesikia mwanangu? Imani yangu iko katika mikono yako.
Yaani haka kabinti ulichokaleta huko nyumbani, eh? Yaani unaenda kuchukua watu mashavu yamechakaa, kabinti kamekauka, tasema kali chakula. Yaani huyu mama ambaye ametembea katika kila nyumba na hapa kwetu amefika kama dhoruba. Ni kwamba umekuwa na chakula kingi ambacho hujui mahali pa kukipeleka ama ni kitu gani? Kwa sababu sielewi kama unaweza kusanya watu huko mtaani na kuweza kuwaleta huku nyumbani, alafu kabinti kana mdomo huo, mdomo umerefuka, utasema ndoo ya kuchotea maji.
Faridi, mume wangu, huwa unalalamika katika kila kitu. Sielewi ni kitu gani ambacho unataka. Eti Baba Mohana, ni nini shida? Ama nikuite Baba Nestori? Mimi sio sababu ya wewe kutokwenda huko mjini. Na huyu binti alikuja akiwa na matatizo. Nisingeweza kumwacha hapo nje akalala nje wakati nyumba iko hapa, tena ni kubwa kabisa. Leo na kesho kutwa ningesikia kwamba amefariki kwa kung'atwa na kitu cha nje, mwenyewe nafsi ingenisuta.
Heti ang'atwe na kitu cha nje, wakati yeye ndo anaweza kung'ata hivyo vitu vya nje. Hayo mashavu yalivyokoma, hata meno yenyewe yako kama rato, anaweza kung'ata kitu chochote kile. Si alikuwa ameolewa na yule kibao kata? Sasa umeenda kumtoa mwanamke katika nyumba ya mume wake na kumleta hapa, manake nini? Kwa nini usiende kuchagua wanawake hata wazuri wazuri? Nikaona basi hata sura za kupendeza. Unaenda kuleta watu mashavu yamefifia katika nyumba yangu. Ah, hata baba mwenye nyumba ajui.
Faridi, uache kumsema mtoto wa watu. Hakuna kitu chochote ambacho unaweza kumsaidia. Kama ni kibao kata tayari walishaachana, na ndio maana yuko hapa. Wewe unisaidii kazi za hapa, unachojua wewe ni kunywa pombe. Wachana na huyu binti, aweze kunisaidia hicho anachonisaidia, angalau unapata muda wa kupumzika, kwa sababu kabinti kenyewe kanajituma. Sasa sijui hasira unayoipata ni hasira ya nini. Faridi, hebu niache, usinivuruge.
Naona kale kabwana kamesha kudanganya na wewe unataka kuondoka na kuacha hapa. Nilisema watu ule bosi ambao anawaamini kwamba wanaweza kumfanyia kazi nzuri ndo watu wanaomwangusha. Sasa alafu nini kitakachoendelea jamani? Hii baa jamani inawatoa watu, inawasafisha watu, na kisha wanaondoka, wanamsaliti mwenye baa, mwenye baa kuwapa majukumu watu wasiofaa.
Ni nini hasa kwangu? Nimekukosea nini Casablanca? Najua unatamani nafasi ambayo mimi nilikuwa nayo katika hii baa. Unaweza kuichukua. Si ulikuwa unaniombea niondoke muda na wakati wowote? Sasa hivi unaonekana tena kama unajali. Hayo maisha yangu niwe nimedanganywa ama sijadanganywa, sio juu yako, huyaishi wewe. Sasa pilipili usioila inakuashia kitu gani? Sikiliza nikwambie, we mkurugenzi wa baa ambaye unataka kukaa baa mpaka uzeekee baa, tunakuachia ulingo.
Mkishapataga hivyo vibwana ambavyo vinawapa 200 300, waga mnadharau hadi zile sehemu ambazo mlizozitoka. Usisahau hapa ndo ulikuwa unapata chakula kwa muda wote huo ambao ulikuwa umeachika huko, kwa muda wote uliokuwa umefukuzwa kama mbuzi. Ulikuwa una mahali pa kukaa.
Pahali pa kulala, kitu cha kula, lakini hii baa ilikupatia hayo yote. Usisahau hilo. Ni kweli kazi ya baa mimi kwangu naona kama ndo kazi ambayo inayolipa. Wewe kama umeamua kwenda kurukia na kuparamia waume, mimi kwangu baa ndo mume wangu.
Kwa nini unateseka na maisha ya watu kiasi hicho? Sijui kwa nini unapiganisha maisha ya watu kama hayo. Sielewi ni kisa ni nini. Lakini mimi ninachokielewa ni kwamba una majeraha katika moyo wako. Na watu wenye majeraha, wenye maumivu, wenye machozi, waga wanatamani wote walie kama wanavyolia wao. Ni kweli niliachika. Ni kweli niliingia katika ndoa na ile ndoa haikufanya kazi. Lakini hiyo sababu sio sababu ya mimi kuweza kunifanya maisha yangu yasiendelee. Nimempata jibaba, jitu la miraba minne, jitu linalonipenda. Sasa nakaa hapa nafanya nini? Nakukaribisha kwenye biashara yangu mpya.
Ndivyo walivyokudanganya eh? Wanadanganywaga wenzako, wanafunguliwa biashara na mwisho wanaachwa hapo hapo. Usifikiri maisha yako eti yatakuwa kama ya Moana. Moana alikula bingo, hakuna mtu mwingine anaweza kula bingo kama ya Moana.
Sawa mgawa riziki, mimi nimekuelewa. Endelea kushikilia riziki yangu, lakini naomba nikuambie kitu kimoja. Nitafanikiwa, nitaendelea na nitafika mbali. Alafu wewe mwenye kijiba, kijuso kaukau, tutaona utafika wapi.
Jana umeenda kwenye interview, uliniaga hapa na nikakutetea. Niambie kwamba umepata kazi, kwa sababu nataka nimkomeshe Pati. Haiwezekani yeye akawa anatutumia tu, anatulipa ujira mdogo, alafu wale ambao wanatakiwa wafanye kazi kwa bidii wapate huo ujira mdogo, wanapata ujira mkubwa kutuliko sisi. Siwezi kustahimili haya. Mimi mwenyewe natafuta kazi kufa na kupona. Ni swala la muda tu, bado sijaitwa kwenye hiyo kazi yenyewe.
Ndugu yangu, hiyo kazi yenyewe iliingia kama kijaruba tu. Nimeingia katika mtihani wa kwanza, nimefanya vizuri, angalau marks zilikuwa zinatakikana hizo, na nikawa nimezipata. Nilipoingia pale kwenye mtihani wa kujieleza, sijui nilipatwa na nini, mara kigugumizi, mara sauti haitoki, mara nikiangalia wale watu ndo pointi zinapotea. Basi nikaanza pale tena a a a. Nilikosa pale pale, mbona sikupata, na ndio maana nimerudi hapa mpole. Siwezi kukichezea kibarua wakati sina kibarua kingine.
Sijui hata hii kazi uliipataje. Yaani kama isingekuwa mimi, sijui kama ungeweza kuipata hii kazi. Mbona kichwa chako kizito sana? Mbona uelewi sana? Yaani kila mahali unapoenda uwaga sauti wewe haitokagi, lakini tulikuwa tunafanya mazungumzo mimi na wewe, sauti inakutoka vizuri. Sasa uwaga unahangaika kujaribu hizo kazi za watu za nini? Kwa nini unahangaika kujaribu hizo kazi? Kwa nini usiachane na hizo kazi? Mimi nimekaa hapa nikiwa nasubiri habari njema, kumbe habari zenyewe mbovu tu.
Kama rahisi, mbona wewe upati hiyo kazi? Mbona una kazi tu ya kuniulizaga maswali? Lakini wewe umejaribu kazi ngapi? Umepata hizo kazi? Naweza nikawa na kichwa kizito, lakini wewe utakuwa kichwa kizito mwenzangu. Na ndio maana miaka yote tuko hapa. Tuende wapi zaidi ya Pati Enterprise? Angalau ndo sehemu ya kuonea huruma. Watu mpaka darasa la saba hapa wanafanya kazi za ofisini. Sasa kuna sehemu gani nyingine? Neta, hebu niache mimi nikafanye kazi. Unanichosha, kichwa kinaniuma bure. Kazi sikupata.
Ah, mamdogo, uko na urembo wa kupendeza kweli. Nimevutiwa na wewe. Panda twende basi nikupe lifti. Vipi namna gani? Vipi mtoto mzuri kama wewe unapigwa na jua wakati mimi katika gari nimekaa mwenyewe? Hiyo si laana, hiyo si dhambi hiyo kabisa. Hata Mwenyezi Mungu akinikuta huko mbinguni anaweza kanipiga vibao. Nimemwachaje mtoto mkali kama huyu jamani? Eti mamdogo, tafadhali jiongea katika mlango huu wa pili uweze kuingia na kuketi, ama unaweza ukakaa hata nyuma huko tukapiga story tu.
Sasa hapo kipepo cha uzinzi kisha kuingia. Kipepo cha uzinzi tena. Mie unaniita mdogo tena. Sikiliza nikwambie kijana mdogo. Mimi unavyoniona hivi jamani, sio kwamba eti natembea kwa miguu. Nina shughuli zangu ambazo naenda kuzifata. Sasa kwa taarifa yako, kama unafikiri kwamba eti mimi niko hapa kwa sababu nataka nipate lift yako, sijui dereva Bolt, sijui dereva Uber, sijui kitu gani. Mimi hapana. Na ningetaka hiyo Bolt ningeita kwa sababu pesa ninayo, nafanya kazi. Umesikia kaka? Wewe unaweza kwenda tu, achana na mimi.
Sio kwa ubaya mrembo, nipatie basi hata namba yako. Nikiwa na namba yako, mimi kwangu itakuwa burudani, nitaridhika kabisa na itanisaidia sana. Mrembo, unajua ni watu wachache sana ambao wana urembo kama wa kwako, halafu hawaringi wanatembea kwa miguu. Usijali, Ni kweli mimi ni dereva Bolt, lakini naweza nikaja nikakuchukua na kukufata muda na wakati wote kama huna gari, ukaniambia tu ukawa unanipa nusu bei. Kwa urembo uliokuwa nao, mimi namba tu, maongezi tu yanatosha.
Nakwambia tena, kipepo cha uzinzi kikisha washika hamkumbuki hata kwamba mnafanya biashara. Hiyo biashara wewe, mdogo wangu, sikiliza nikwambie, we tena unaonekana kijana mdogo, ndevu tu ndo zimekujaa, zimekukwachu zimesambaa kila mahali. Mimi ni shangazi yako, mkoloni tena mkoloni mambo leo. Mimi hata nikijaribu kukuangalia hivi siwezi hata kidogo kukutamani. Umenisikia mkaka? Wewe nenda tu mdogo wangu, usijali, mimi mbona nitatembea teke, nishalizoea. Nikikamilisha mambo yangu nitaita hicho kiboti, nitaondoka na kwenda nyumbani. Nashukuru kwa lifti mwaya, kipepo cha uzinzi.